Tanzania tumeamua na tumejifunza kwamba tukiamua kusimamia kazi zaidi kuliko vitu vingine, kumbe tunafanikiwa zaidi kuliko kuingiza ingiza vitu ambavyo vinapoteza muda wa kutuletea maendeleo. Nawaomba sana Watanzania mtuunge mkono, tutumie muda mwingi kwa kujiletea maendeleo kuliko kutumia muda mwingi kujadili vitu vya hovyo. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewathibitishia Watanzania na pia amewasihi Watanzania kila mmoja lazima awe na shughuli ya kufanya ili mletee tija kwenye shughuli zake. Leo nyie mko hapa, mko bize, mmefanya kazi kubwa sana. Mimi nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza. Haya magorofa haya najua tulipoanza, lakini leo yako kwenye sura hii. Kwa nini siwapongeze? Hongera sana, mmefanya kazi kubwa. Na wala msihofu, kila palipo maendeleo hapakosi changamoto. Najua zipo, nikiwakurupusha hapa mtasema maneno mengi, lakini hakuna shughuli utaifanya wewe bila kuwa na changamoto. Lakini muhimu ukizijua na kuzitafutia ufumbuzi, mambo yanakwenda. Hata sisi serikalini huku tuna mambo tele, changamoto chungu zima, lakini tunapambana nazo, na ni wajibu wetu na tumeapa kuwatumikia Watanzania pamoja na changamoto zote. Kwa hiyo na nyie kuwapongeza kwangu kwa sababu nimeona kazi nzuri. Mimi nishakuja hapa mara kadhaa kuona kazi hii. Leo anakuja hapa anapendeza mpaka bustani, lakini nyie mmefanya kazi, hongera sana. Na kwa asilimia tulioifikia sasa tunafika mwisho. Mimi naamini wale mliopata bahati kushiriki toka tunasafisha eneo, kuchimba msingi, na leo mko hapa, sina mashaka nyie mtakuwa mmekwisha kuwa mafundi wa ujenzi, na ufundi huo utawasaidia kwenda mahali pengine na pengine na pengine na pengine. Moja kati ya sifa nzuri niliyoipata kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa TBA kwenye ujenzi huu, hakukuwa na wizi wa kitotototo. Maana yake tumepata kundi la watu ambao walikuwa waibi nondo, si ndio? Au kuna mtu alikuwa anaiba nondo? Hakuna wizi wa saruji? Au kuna mtu alikuwa anaiba saruji? Misumari? Hakuna aliyeiba nyaya wala madirisha ya vioo. Jipigieni makofi. Jana ilikuwa Kibaha, nilikuwa natembelea kampuni moja ya mwekezaji ambaye sasa anaunganisha magari hapa Tanzania, ina waajiriwa zaidi ya 100. Nako moja ya sifa nilizopata ni kwamba Watanzania hawa sasa tumebadilika, na ndio kwa sababu tunakaribisha wawekezaji wengi, na wanapokuja wala wasipate shida, wasije na wafanyakazi kutoka huko. Sisi wenyewe Watanzania tunaweza. Mlichokifanya hapa ilikuwa mnastahili pongezi nilizowapa, na kwa kweli tunaendelea kuwashukuru kwa sababu kila mmoja ameona umuhimu wa kudhibiti mali tulizonazo ili ziweze kukamilisha ujenzi. Asilimia 96 tulifikia, bado asilimia 4. Nimekagua baadhi ya vyumba, tumeona vyumba viwili, chumba kimoja ambacho wale waliokuwa wanakaa hapa na watapata nafasi ya kuishi humo ili maisha yaweze kuendelea. Ndugu wa Tanzania, nimefarijika kuwaona. Bado niwaambie serikali yetu iko imara. Miradi yetu yote ya kimkakati inaendelea. Nimekuja kuangalia magorofa, nikitoka hapa na kuangalia ujenzi wa makao makuu ya reli ya mwendokasi, reli ya kimataifa, reli ya mfano iliyoko Tanzania pekee Afrika, hatua ambayo wamefikia. Nataka tuanze kungurumisha treni ya umeme mbio mbio kutoka hapa mpaka Morogoro nusu saa tu. Kwa hiyo Tanzania muwe na imani kabisa, serikali tuko tunafanya kazi, mmetupa kazi, mmetupigia kura, na nyie mnatisha, mmetupigia kura nyingi nyie. Hongera sana, hongera sana. Ahadi yetu ni utumishi uliotukuka na tutafanya hilo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.